Asanteni sana ndugu watazamaji wetu, na ni siku nyingine tena leo, nikiamini kwamba ni siku mpya kwa ajili ya kujifunza kitu kipya. Kama kawaida yetu, tunaanza kwa kukuomba mtazamaji uweze kusubscribe ili uweze kukuza show yetu. Subscription yako ni muhimu sana kwa sababu inaifanya show hii kuwa kubwa siku hadi siku, na tunawashukuru sana wale ambao mnaitikia na kufanya kitu hiki. Leo ni siku nzuri, tunakwenda kujiangalia na kujifunza kwa pamoja namna ambavyo mtu akikosa kipaumbele inaweza ikaathiri mafanikio yake. Kwa hiyo tunajifunza namna ya kuweka vipaumbele katika maisha, katika biashara. Kwa hiyo tutaangalia namna ambavyo binafsi nimejifunza kwa kupitia vitendo vyangu au biashara ambayo nilikuwa nikifanya, ili iweze kukusaidia wewe. Mpaka mwisho wa somo hili utakuwa unaweza kutambua namna ya kutengeneza vipaumbele katika maisha yako ya kila siku. Ukiona unafanya kazi siku nzima, inafika jioni, alafu ukiji-assess, ukiangalia nyuma kwamba umefanya nini, unagundua kwamba hujafanya kitu, ujue kwamba kuna ukosefu wa vipaumbele kwenye mpangilio wa siku yako nzima. Kwa hiyo kuna watu unakuta anaamka asubuhi mpaka inafika jioni, alafu akija kuangalia alichokifanya haoni kama inampa sawasawa na vile ambavyo angetamani iwe. Na hii mara nyingi huwa ni ukosefu wa vipaumbele kuanzia siku anavyoianza asubuhi mpaka jioni. Lakini kubwa zaidi, inaweza ikawa una vipaumbele, umepanga vizuri, lakini unaruhusu disruptions, unaruhusu mambo yasiyo ya msingi yaingie kwenye ratiba yako. Na haya yanasababishwa na pengine hata na utandawazi, yanasababishwa na teknolojia ilivyokuwa, yanasababishwa na jamii yetu ambayo tunaishi. Kwa hiyo ni kujitahidi sana ili uweze kuweka vipaumbele na kusaidia kukupatia mwanga na kitu kinaitwa focus. Ukiweza kuishi neno focus, kufocus ni kwa maana ya kwamba unakataa fursa zinazoletwa na watu wengine, unafanya tu zile fursa zile ambazo wewe umedhamiria. Ukiacha ukaruhusu kuruhusu fursa zinazotoka nje zije, kila siku utaletewa fursa mpya na utaona ni million worth, itakuwa ni ya milionea labda hiyo fursa. Utadhani kwamba unachokifanya hakina maana, bora urukie kule. Na ukienda kwa sababu hujakiandaa wewe, unakwenda kukutana na vitu ambavyo hujawahi kuviona, usiovijua, vinakukwamisha. Kwa hiyo leo ninakufundisha namna nzuri ya kuweka priority, ya kuweka kipaumbele kuanzia muda unavyotaka kuanza biashara yako na unavyoendelea na biashara yako. Na hivi vipaumbele nitaviongea kwenye maeneo mawili au matatu ili uweze kuelewa kwamba unapotaka kufanya biashara ni namna gani unaweka vipaumbele. Nitatumia mfano wa mimi mwenyewe kwenye biashara zangu ambazo nazifanya. Na hasa kwenye upande wa biashara ninapozifanya, nataka nijue ninafanya na aina gani ya wateja ambao ninafanya nao. Ninafanya na wateja wa aina gani? Kwa sababu wateja ni wako kwenye segment tofauti tofauti nyingi sana. Kuna wateja ambao wana uwezo wa kukupa shilingi 1000 kwa kile kitu unachokifanya, na kuna wateja ambao wana uwezo wa kukupa shilingi 2000, na kuna wateja kwa kitu hicho hicho wanaweza kukupa shilingi 5000. Kwa hiyo unaamua mwenyewe kwamba hii segment ya hawa wateja namna walivyo nianzie wapi. Ukikosa kuwa na priority, ukikosa kuweka vipaumbele, utajikuta unataka wahudumie wateja wote. Kwa practice yangu, kwa miaka yote ambayo nimefanya biashara zaidi ya 15 sasa, nimekuwa nikianza biashara nina segment watu ambao nataka wawe wateja wangu kwanza. Na mtu ambaye anataka afanye sawa na mimi au anataka jifunze kupitia kwangu, na shauri ni vizuri sana unapoanza biashara uanze kufanya biashara ambayo inauza kidogo kwa bei ya juu ambayo ni premium. Ina segmenti category ya watu ambao wana uwezo wa kukupa fedha nyingi wakati unafanya kitu kile kile ambacho ungefanya kwa mtu mwingine angekupa pesa kidogo. Unapoanza, ukianza unatakiwa, kwa sababu unakuwa hauna frameworks kubwa ya kuweza kuaccommodate hawa watu, kuweza kuwatosheleza mahitaji. Kwa hiyo nashauri ni vizuri uanze na Segmentation, uanze na aina ya watu ambao wanaweza kukupa kitu kikubwa kidogo kwa service ile ile unayoitoa. Hata kama unauza nguo, unaweza ukaamua kuanza kuwauzia watu ambao wanaweza kununua nguo ile 10,000 badala ya wale ambao wanaweza kununua nguo hiyo hiyo kwa 5,000. Hata kama inakupa faida kwenye 5,000. Lakini segmentation inasema ni vizuri uanze na wale ambao wanakupa premium price ili upate fedha kidogo ya kujenga mtaji. Alafu ukishatengeneza mtaji, ndo sasa utengeneze mifumo na misingi ambayo ni framework inaita ya kuweza kuwatosheleza na wale ambao wako chini. Lakini ukikosea ukaanza kwa kila mmoja unataka aweze kuafford biashara yako, kila mtu aweze kununua unachokiuza au atumie huduma yako, utakujikuta watu wote wanakuja kwako, lakini kwa segment zao tofauti. Utakosa namna nzuri ya kuwauzia, kwa sababu mwingine atataka umuuzie 1,000, mwingine atataka umuuzie 3,000, mwingine atasema umuuzie 5,000. Kwa hiyo utakuwa unacheza na kwa sababu chini kuna watu wengi, utakuwa unakuta wanakudemand 3,000, 1,000 ni wengi sana, na bado hauna uwezo au mifumo na misingi ya kuweza kuwalisha. Kwa hiyo nashauri mtu ambaye anaanza biashara sasa aangalie segmentation kidogo, aanze na premium segment. Kama kuna uwezekano wa kuanza biashara kwa biashara, yani B2B, unataka kuwauzia biashara wafanyabiashara wenzio, ingekuwa ni nzuri zaidi. Wale ambao wana maduka ya jumla ndio huwa wanapata hela nyingi kuliko mwenye duka la rejareja. Lakini watu hawajui kwamba ni kweli hapo. Lakini nakuhakikishia kama wewe ni mfanyabiashara na umewahi kufanya biashara sehemu yoyote, muuzaji wa jumla anakusanya mauzo makubwa kuliko muuzaji wa rejareja. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefocus kuwauzia wafanyabiashara wenzie. Kwa hiyo wanapokuja wana fedha nyingi, wananunua kwa pamoja, wanapata, anatoa hela nyingi kwa mpigo mtu mmoja. Mtu mmoja anaweza akanunua mauzo yako ya siku nzima kwenye rejareja. Yaani mteja mmoja ambaye ni business to business, yule B2B akienda kununua dukani kwa jumla, anaweza tuchukue tu mfano, anaweza kaja na milioni 100, akachukua mzigo wa milioni 100, lakini ukianza kuuza rejareja moja kwa moja, utashangaa kwa siku nzima hauipati milioni 100. Hata wiki nzima hauipati milioni 100. Lakini mteja mmoja tu, tena anaweza kutoka hata nje ya nchi, hata nchi za jirani, akaja akanunua mzigo ambao utakuachia hela ambayo inakufanya wewe mfanyabiashara ufuate mzigo mwingine ulikotoka. Na hii ni kwa sababu ya machaguo ya segmentation. Lakini ukitaka kuanza kwamba unachotaka kukiuza wewe ndo mwanzo umeanza tu, unataka umaccommodate kila mtu mpaka yule anayeuza 200, 300 na yeye umuweke, utaweza, utaweka, lakini kutakuwa na frustrations nyingi sana, kutakuwa na kutokuridhishwa kwa wateja kwingi sana, na mwisho wa siku hata wewe mwenyewe itakuvuruga, na hata mtaji unaofanya hautauona ukitokea, kwa sababu hela inakuja kidogo kidogo, matumizi yako unaweza ukashangaa yakawa makubwa kuliko mapato. Na kwa sababu ni kweli ni hela nyingi, lakini inakuja kidogo kidogo, matumizi yako yako pale pale constant. Lakini ungepata hela kubwa kidogo kwa wakati mmoja, ingeweza kumeza kidogo matumizi yako. Kwa hiyo mimi na shauri na practice yangu, nimefanya biashara kwa kuanza na wafanyabiashara, yani taasisi. Nimeanza na taasisi kwa sababu nikifanya na taasisi zinakuwa ni chache, lakini zinanipa fedha nyingi. Sasa nilikuwa nichague either niwafate watu wengi wanipe pesa kidogo, au niwafate watu wachache wanipe pesa nyingi. Kwa hiyo ni segmentation, unaamua wewe mwenyewe unataka uanze na ipi. Kwa hiyo kwa hali tu ya kawaida hii ya Tanzania na watu ambao hatuna mitaji mikubwa na hatuna financial facilities, hatuna banks au mifumo ambayo inamkopesha mjasiriamali, mara nyingi unakuta haaminiki kwa sababu hauna asset, hauna security wanasema, kwa hiyo haukopesheki. Na kwa maana hiyo ukishaona hivyo, maana yake ni kwamba usianze na wale wadogo wadogo, kwa sababu hela yao inakuja kidogo kidogo sana. Tengeneza biashara au product ambayo inaanza kuuza kwenye corporate. Ukishamaliza, kama sisi tunafanya Tutume, tuna usafirishaji, tumeanza na corporate clients. Kwa hiyo tunaanza kuwauzia taasisi product yetu hiyo hiyo, ambayo baadaye sasa hivi baada ya kukaa miaka 8 kwenye biashara, tunaanza sasa kuitengeneza iwarudie na wale ambao tuliwaacha. Inaanza sasa kuwarudia mass Wale ambao ni wengi, kwa sababu sasa tuna mifumo, tuna framework, tuna mifumo ambayo inaweza sasa ikabeba hata kutoka kwa wale wadogo. Lakini tungeenda moja kwa moja kwa walaji wa chini, tungepata shida sana kuweza kukua na kukuza biashara yetu, kwa sababu mifumo hatukuwa nayo mwanzoni. Tumeanza kwa kujitolea fedha kutoka mifukoni. Kwa hiyo hatukuwa na mitaji mikubwa ya kujenga mfumo kwanza, alafu ndo uje ufanye kazi. Sasa kwa sababu hauna mtaji wa kuanza kujenga mfumo, ningeshauri uanze na biashara ambayo inawauzia wafanyabiashara wengine. Kwa mfano, tuna biashara yetu nyingine ambayo tunauza makande na maharage yaliyochemshwa. Tulikuwa tuna uwezo kabisa kuzipelekea familia majumbani wakawa wananunua, au tukawaambia watu binafsi waweze kununua. Lakini kwa sababu ya segmentation tumeamua kwamba sisi tutauzia supermarket na mini supermarket, alafu watu wakazikute huko kwenye mini supermarket na supermarket. Kwa hiyo nikipeleka mzigo supermarket, napeleka mzigo mwingi kwa pamoja na nalipa pesa nyingi kwa pamoja ili nisaidie kupata mtaji wa kuzungusha biashara yangu. Lakini ningeuza mmoja mmoja, akaja akanunua shilingi 2000 kilo, wakaja wakanunua mpaka watu 10 ndo nipate labda shilingi 20,000, yani ningesubiri sana. Lakini hiyo 20,000 nikipeleka supermarket moja wananipa 200,000 kwa siku moja, tayari nimeacha mzigo wa 200,000, nimepata mtaji wa kwenda kununua maharage mengine tena, ili nije tena nichemshe nipeleke kwenye supermarket nyingine au nipeleke kwenye mini supermarket nyingine, ambao hawa watanunua kwa pamoja mzigo mkubwa kidogo. Kwa hiyo wanasaidia kunipa mtaji. Lakini ningekuwa na 200,000 yangu, niseme mtaji wangu ni shilingi 200,000, alafu nikaenda kununua maharage, nikaja nikayachemsha nikayafunga, alafu nikaanza kuuza rejareja, nikasubiri mtu mmoja aje anunue, mwingine aje anunue, mwingine, mpaka maharage ya 200,000 yaishe, matumizi yangu ya huku nyuma yameshaila mtaji wote. Yaani ungefika mwisho maharage yanaisha na mimi nishamaliza hela, kwa sababu inakuja kidogo kidogo, lakini matumizi yangu yako pale pale. Lakini nikiipata kwa pamoja inanisaidia kujenga mifumo ya manunuzi, inanisaidia hata kuaminika kwa wale ambao nanunua kwao, kwa sababu nikirudi narudi na hela kubwa kidogo zaidi ya ile ambayo nilikuja nayo mara ya kwanza. Kwa hiyo inasaidia kuweza kunifanya niwe nijenge mifumo yangu taratibu taratibu taratibu. Nikishakuwa sasa na uhakika mzunguko wangu ni mkubwa, unaweza sasa hata kuwauzia watu majumbani. Sasa tunarudi kwenye mass market, tunaanza kuuzia sasa kila mtu. Tunatangaza Instagram, tuna deliver, tunafanya kila kitu. Sasa watu wakinunua, tuna uwezo wa kuwapelekea, kwa sababu tayari mifumo na kila kitu kimeshawekwa kwa mtaji uliofanywa na hizi taasisi kuweza kunilipa mwanzoni, nimenitengenezea mtaji ambao nimeweza kujenga mifumo. Kwa hiyo nina uwezo sasa wa kulisha kila mtu. Lakini ningekosea tu nikafanya kwa kuanzia kule chini, unaweza ukakaa kule milele. Sina maana ya kuambia watu vibaya, lakini ninachokifundisha nimefundisha maisha yangu na vile ambavyo nimevipitia. Ukiweka premium product, ukiuza kwenye taasisi, ukiuza kwa watu, ukiuza kwa biashara kwa biashara, unapata zaidi kwa wakati mmoja kuliko ambavyo ukiuza kidogo kidogo. Lakini pili, unakuwa umejiassociate, unakuwa umejihusisha na watu ambao wana ufahamu wa biashara pia mkubwa. Kwa hiyo hata kukuambia changamoto zako inakuwa ni rahisi, hata kukuboreshea biashara yako inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo mimi nashauri wale ambao wanaanza biashara leo, wale ambao wanataka kusimama na biashara hii ifanye vizuri, segmentations ya customer ni muhimu sana, ni muhimu sana ili uweze kuanza vizuri. Ukikosea inakuangusha, kwa sababu watu wengi wanapo fail ni kwamba amesolve tatizo ambalo sio lenyewe. Unakuwa unadhani kwamba tatizo analolisolve ni hili, lakini kumbe tatizo lenyewe hakika sio hilo. Unakosa priority. Na kukosa priority, unajua biashara yoyote ile, nishatoa mfano hii na au umeshaisikia mahali pengine kwamba biashara yoyote ile ni kama gari. Kama gari hizi ambazo mnaziona. Ukianza biashara yoyote, iwe ni mpiga picha kama hivi, uwe ni mtu yoyote ambaye anafanya chochote unachokifanya, ujue ni sawa sawa na gari. Sasa una wajibu wa kujua injini ni kitu gani kwenye hii biashara. Ndio hizo priority, kuweka machaguo, vipaumbele. Injini ni kitu gani kwenye hii biashara? Matairi yanayosababisha hii biashara iweze kwenda ni kitu gani? Mafuta yanayo fuel, yanayoweza kuipush engine iweze kuwaka na kuendelea na safari ni kitu gani? Ukishajua unatengeneza priority, unatengeneza vipaumbele kusema kwamba sasa nitaanza kucheza na engine kwanza. Pengine engine inaweza ikawa ni marketing kwenye biashara yako, ndio ikawa engine ya biashara. Wewe unauza maharage, unauza makande, lakini kumbe makande na maharage sio sababu ya kukufanya uende mbele. Sababu itakayokufanya wewe uende mbele inakuja kuwa engine, inakuja kuwa marketing, sales and marketing. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unauza maharage, lakini kumbe biashara yako kubwa ni sales and marketing. Kwa sababu umeshafanya analysis, umeona segmentation yangu, ili biashara hii iweze kwenda, ninahitaji engine yangu hapa ni marketing. Lakini mtu mwingine anaweza akasema labda matairi. Matairi ni kitu gani kusababisha biashara iweze kumove? Unaweza kukuta kama ni product, unaweza kukuta ni packaging tu, namna ile bidhaa yako inavyoonekana ikawa ndo tairi, gurudumu la kusukuma biashara yako. Watu wakiona tu wanapenda, wananunua kwa sababu tu ya namna ya packaging. Kwa hiyo unaweka nguvu nyingi kwenye packaging. Sasa unaanza kuuza packaging. Kuna watu wanauza machupa alafu ndani yake kuna maji, lakini wao wanauza chupa ila wameweka maji. Kwa hiyo wanasema anauza maji, lakini ukimuuliza anauza chupa ya maji, ila kwa sababu ndani ameweka maji, kwa sababu anajua biashara pale sio kile kimiminika kilichoko ndani, biashara pale ni ile chupa. Kwa hiyo unaweza ukawa na product unauza, lakini haujui kwamba kumbe ile packaging ndio biashara. Wewe unauza packaging ambayo ndani yake kuna maharage au makande, lakini watu wanachonunua pale wananunua makande, wananunua maharage. Mtu mwingine anaweza kusema mafuta sasa kusababisha mpaka mafuta engine itembee. Sasa mafuta ni fuel nini? Unaweza kukuta kwa mfano, tuwe mfano tu maharage hayo hayo. Unaweza kukuta mafuta yale ya kuweka mle ni ladha, ile harufu au ladha anayoipata mteja ikawa ni passion, ikawavutia watu kuendelea kurudi kuja kununua. They fuel again and again. Wananunua tena mafuta kwa sababu ya ladha ya kile kitu ambacho wamekionja. Kwa hiyo unaweza baadaye unaangalia nini mafuta, nini tairi. Kwa hiyo ukigundua mafuta ni ladha, kwa hiyo nguvu yako nyingi kwenye production unaweka kwenye ladha. Badala ya kung'ang'ana na mambo mengine ya masoko kule, unahangaika sijui Instagram ni posti, unahangaika sijui nifanye nini. Kumbe wateja wanataka tu ladha. Wana associate na vanilla, wana associate na strawberry, wana associate na chocolate, wana associate na kitu fulani. Mtu hataki kujua humo ndani kuna nini, ili mradi ladha yake ni chocolate. Yeye anapenda chocolate. Kwa hiyo unaanza kuweka nguvu kwenye chocolate. Mtu anataka vanilla. Kwa hiyo unajua hizi ni ladha anazozitaja, hizi ni ladha. They are vitu ambavyo vinaweza kukuvutia mtu kuweza kununua kitu. Anaweza kuta umepanga pale hata ice cream ziko pale, lakini mtu anasema mimi nataka banana, mimi nataka vanilla. Anachochagua hizi zote ni ladha tu. Sio kama anachagua ice cream. Ice cream ni ice cream. Lakini akifika pale anachagua ladha. Kwa hiyo watu wananunua ladha badala ya kununua product. Kwa hiyo ukishajua hivyo, unajua haya ndo mafuta ya gari langu. Kwa hiyo unaweka nguvu nyingi na unahakikisha kila saa una fuel na hiyo ladha ambayo inasababisha biashara yako iweze kutembea. Hizi ni namna ya kuweka priority, kujua kwamba nini kinasukuma biashara yangu iweze kutembea. Lakini mtu ambaye anafanya tu product, anafanya tu picha kama hivi, alafu hujui kwamba driver, mafuta au engine au matairi ya hii biashara ni gani? Why don't you question? Ukijiuliza ukajua kwamba hii biashara yangu mimi nafanya labda saloon, nasuka nywele. Kwa nini watu waje kusuka hapa? Kwa nini watu waje kusuka? Yawezekana kweli unajua kusuka vizuri, lakini pengine ni kauli tu, namna unavyowaongelesha wakija, hata hujui kusuka vizuri sana, lakini namna unavyowaongelesha ni mafuta yanasababisha na wapaka wanasababisha waje. Ukishajua hivyo, unaboresha kauli ya kwako na wafanyakazi wako wote. Unatengeneza kauli zao kwamba akija mteja mtamsemesha hivi, mtamkaribisha hivi, na akimaliza kuhudumia mtamsemesha hivi, na baada ya kuwa ameondoka tutafanya follow up, tutampelekea taarifa hii na kumuuliza kitu fulani na kumfuatilia kujua, ndugu, tulikusuka juzi, nywele zako unadhani mpaka leo hazijatosha kusukwa tena, tunakukaribisha tena siku nyingine.
Lakini mtu akishamsuka mtu ndo amemaliza. Nothing. Yaani ni kama hajali, yani anajua hata amepata hela yake imetoka. Kumbe kuna after service, una follow up, unafuatilia labda unajua mafuta ya huyu mtu anapenda kufuatiliwa, anapenda kukumbushwa, anapenda kupewa taarifa, tumeleta nywele mpya, ungependa kununua, ungependa kusuka. Una keep in contact na yule mteja ambaye unaye. Unajua kumbe wateja wanakuja hapa sio kwa sababu nawasuka vizuri, lakini ni kwa sababu ninawasemesha vizuri. Lakini kwa sababu ninawahudumia juisi kila akifika. Kila akifika mtu anakuja kusukwa, anapewa glasi ya juisi. Kwa hiyo kuna watu wanakuja pale kwa sababu ya ile juisi. Lakini ndo tumeshapata hela, mtu anasukwa tayari. Na mazingira pengine. Kwa kuna vitu vingi ambavyo mtu anatakiwa uvifanyie priority kwenye biashara, uviangalie na uviweke tathmini, ujue kwamba ni kitu gani kinasukuma biashara yangu. Na nianzie na segmentation ipi, nifanye niwauzie wakina nani kabla sijamuuzia nani. Na niuze kwa namna gani, kwa ubora gani, kwa sababu ninakwenda kwenye hii segment sasa ndani yake inahitaji thamani. Kwa hiyo nimeshafanya masomo mengi hapo nyuma ya kuonyesha thamani ya product. Nadhani hata video ambazo zinaruka tayari mtandaoni zingine ambazo mtakuwa mmeshazisikia zinaongea namna nzuri ya kuweza kuifanya bidhaa yako au product au na maana service au product iwe na thamani. Kwa hiyo kama hukupata nafasi, karibu uweze kurudi kuangalia, karibu YouTube channel yetu uweze kuangalia, utakuta masomo haya na yatakusaidia kukujenga namna ya kuongeza thamani kwenye product yako. Lakini leo nafundisha priority, namna ya kuweka vipaumbele kwenye kile unachokifanya. Ukikosea kuweka kipaumbele, unaweza ukakuta unaanza na cha mwisho badala ya kuanza na cha kwanza. Na ukishakosea, matokeo yatakayokuja sio yale uliyoyatarajia. Kwa sababu watu wote labda mnafahamu namna ya kupika ugali. Sasa ukaanza kuanza kuchemsha maji na kukoroga unga kidogo mle ndani, ukaamua tu kwamba wewe hata moto hauweki, ukaanza kuweka unga, ukakoroga unga pale, uone kama utapata ugali. Kila kitu kina utaratibu. Ni lazima ujue priority kwamba ni kitu gani kinaanza, kitu gani kinafuata na kitu gani kitafuata mwishoni. Unapotaka cha mwisho kiwe cha kwanza ni kosa. Ni kama vile unavyotaka kuwauzia mass product wakati wewe hauna framework. Yaani unataka uwauzie watu kitu ambacho wewe hauna uwezo wa kukitoa, alafu unataka uwauzie na hauwezi kuprovide per promise kama ulivyoahidi. Matokeo yake wewe unavurugwa na wao wanawavuruga. Mwisho wa siku nyote mnapoteza, na atakayepata hasara ni wewe ambaye umewauzia, kwa sababu watakwenda kwa mwingine, watakuacha wewe. Kwa mimi ushauri wangu ni kwamba kila mtu anachofanya aweke utaratibu, aweke priority, aweke vipaumbele. Nini cha kwanza, nini cha pili, nini cha tatu, nini cha nne. Ufahamu nini mafuta, nini engine, nini magurudumu ya biashara yako au matairi ya biashara yako yanaweza kusaidia biashara yako iweze kumove. Ukishafahamu haya, nguvu zako na utaratibu wa kazi yako, unakuwa more productive, unakuwa unakuzalishia kuliko mtu yule ambaye hafahamu. Kwa hiyo naamini kwa somo hili mpaka hapa watu wameelewa. Kama kunahitaji msaada zaidi, utawasiliana na sisi. Tuna namba zetu za simu hapo sasa hivi, unaweza kuwasiliana na sisi na tukakusaidia. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena wakati mwingine.